Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wetu na msikilizaji wetu wa Emes Tv Online, na kukaribisha tena wakati mwingine kuendelea na sehemu nyingine ya jinsi ya kuwa baba aliyefanikiwa. Na leo tutaendelea na kipengele chetu cha 4, cha 5, cha 6 na tukiweza tutamalizia cha 7, tuone ya kwamba huyu baba amekuwaje. Tumejiangalia somo lililopita, anapaswa kuwa mpole, asiye mwepesi wa hasira na mcheshi. Leo tutaangalia kipengele kingine kinasema anayeshaurika asiwe bwana haambiliki. Wababa wengi katika familia ni akina haambiliki, humwambii kitu, yeye ni kichwa, ni kichwa, anafahamu kila kitu, hataki mke amshauri jambo lolote, hataki mchungaji amshauri jambo lolote, hataki mzee wa kanisa amshauri jambo lolote, na mara aitwapo ashauriwe, mara nyingine anakwazika na anatishia kuacha kanisa, anaacha fungu, kutoa fungu la 10, yani haambiliki, ni Mr. Haambiliki. Mtu wa Mungu hupaswi kuwa hivyo. Biblia inasema pasipo mashauri taifa huangamia. Lakini nataka tu nikupe caution kwamba si kila mtu anaweza kukushauri. Lazima utafute mtu sahihi, right person, ambaye anaweza kukushauri kuhusu familia yako, na sana sana ni mchungaji wako anaweza kukushauri, na kuna wazee wenye busara wanaweza kukushauri. Ukubali kushauriwa. Na zaidi sana mshauri wa kwanza ni mkeo. Ukubali ushauri wake. Yule ni sehemu ya mwili wako, wewe ni kichwa, yeye moyo uko kwenye kiwiliwili, uti wa mgongo uko kwenye kiwiliwili, miguu na mikono. Lazima ushauri wake ni wa muhimu katika maisha yako. Ukubali kushaurika. Biblia inasema katika Mambo ya Nyakati 21 mstari wa 3 hadi 4 kwamba Daudi alishauriwa na watu, hakupenda kukubali. Alitaka kwenda kuhesabu watu, akashauriwa na kijana wake kwamba baba, kwa nini ushauri una hii? Kwa nini uende kuhesabu watu? Yeye akamwambia hapana, mimi nitaenda kuhesabu, mimi ni mfalme, nimeshasema. Akaenda kuhesabu watu. Lakini mwisho wake Mungu alipiga taifa kwa sababu hakukubali kushauriwa. Ukisoma kwenye Mithali 15 mstari wa 22, Biblia inasema pasipo mashauri makusudi hubatilika, bali kwa wingi wa mashauri huthibitika. Unapenda kufanya mambo mazuri kwenye familia yako, lazima ukubali ushauri, lazima ukubali kushauriwa, lazima ukubali kuwa chini ya wale wanaokulea wakushauri. Na familia nyingi zimeshindwa kwa sababu baba akiamua lwake ameamua. Lakini kitu kingine ambacho baba aliyefanikiwa anapaswa kuwa, awe mtu anayewajali watu wa nyumbani kwake, mtu anayewapa mahitaji. Familia nyingi zimeshindwa kwa sababu wa baba hawakubali hiyo. Ukisoma kwenye Efeso 5 mstari wa 25, Biblia inasema enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Mstari wa 29 anasema maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye alivyolitendea kanisa. Unapaswa uipende familia yako, uprovide, utoe vitu wanavyohitaji katika familia yako, uhakikishe familia yako ina amani, uhakikishe familia yako ina mahitaji muhimu yale yanayotakiwa kwenye familia yako. Usitake watoto wako wakaonea vitu kwa watu wengine. Wape hata madoli wachezee, wape Biblia zile za watoto wajifunzie, wape vitu. Ipende familia yako na itunze, mvalishe mke wako, wavalishe watoto wako, wafurahi vizuri, wajue tuko na baba. Ukienda njoo na chungwa, njoo na ndizi, wakupokee, wafurahi. Ipende familia. Hata kama unafanya kazi mbali, lakini unapokuja watu wafurahi kwamba baba amekuja. Lakini jambo lingine ambalo ni shida katika familia zetu leo, wababa hawajali jambo lolote analofanya mke wake. Hana hata siku moja anamwambia mke wake asante. Baba, uwe mtu wa shukrani. Hii ni sifa nyingine. Usifu chochote alichofanya mke wako, hata kama ni kidogo. Msifu naye ajisikie kwamba baba ameona kitu nilichokifanya. Biblia inasema katika Mithali 31 mstari wa 11 na 12 kwamba mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marehani. Ni nani awezaye kumuona mke mwema?
Unajua kwa nini Biblia imeuliza hivi? Hakuna isipokuwa wewe mume wake. Ndio unaweza uona kima cha mke wako, utaona thamani ya mke wako, utaona uthamani alionao mke wako. Biblia inasema moyo wa mumewe humwamini wala hatakosa kupata mapato. Wewe ndio unapaswa uonyeshe mke wako ni wa thamani, umwamini mke wako, na unavyomwamini mke wako atafanikiwa, utafanikiwa, familia itafanikiwa, mtapata mapato, maana mnaaminiana. Ukisoma Biblia inasema katika mstari ule wa 28b mpaka 30b, Biblia inasema mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umepita wote. Mwambie mke wako kwamba wako mabinti wamefanya mambo mengi sana, lakini wewe umewazidi wote. Muonyeshe mke wako kwamba ni wa thamani kuliko mwanamke mwingine yeyote, amezidi mabinti zote wa watu. Msifu. Na Biblia inasema mstari wa 30b kwamba bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Msifu mke wako, mwambie wewe ni mtakatifu, wewe ni mzuri, wewe unampenda Mungu, wewe umebarikiwa. Msifu aone thamani ya yeye kumjua Mungu. Msifu aone kwamba hajafanya kosa kuokoka. Wako wanawake wengi wanakunywa mapombe huko kwenye baa. Una mke mzuri anakaa ndani, anakupikia vizuri, ana heshima, halafu unamtukana, unampiga mateke. Hata kama hujaokoka, umepata mke aliyeokoka, mtunze na umsifu. Na wewe uliyeokoka sasa, msifu mkeo, mpe, muonyeshe kwamba yeye ni wa thamani, halafu atakuwa mwanamke mzuri na familia yako itabarikiwa. Maana Biblia inasema bali mwanamke anayemcha Bwana ndiye atakayesifiwa. Wakwako humsifu kila siku, unampiga mateke. Hebu muonyeshe mke wako ni wa thamani na familia yako itafanikiwa. Ngoja nikwambie, nilishasema kwenye masomo yaliyotangulia kwamba kila familia ya mtu aliyefanikiwa nyuma yake kuna mwanamke. Kwa hiyo kama wewe mke wako unapiga mateke, familia yako haitakaa ifanikiwe. Lakini nataka tushirikiane ile sifa ya mwisho ya 7 kwa haya niliyoyaandaa leo, kwamba ili ufanikiwe kwenye familia unapaswa uwe na tabia ya kuaga unapoondoka, unapokwenda popote, kazini, matembezi, muite mke wako umuage. Usiondoke tu kwa sababu wewe ni baba, unaondoka tu pap unaenda. Biblia inasema kwenye Wimbo Ulio Bora 1 mstari wa 7, nijulishe mpendwa wangu, ni wapi utakapolisha kundi lako, ni wapi utakapolilaza adhuhuri? Kwa nini niwe kama aliyefungwa kidato karibu na makundi ya wenzako? Huyu ni mwanamke ambaye mume wake anaondoka, amuage, anaondoka tu. Anasema sasa unijulishage mpendwa wangu, ni wapi unapokwenda leo? Ni wapi utakapochunga kundi lako? Mwambie mke wangu, leo ninaenda kazini, leo tunatembelea mahali fulani, leo nina semina mahali fulani. Alafu ukiaga unaenda Tanga, nenda Tanga. Usiage unaenda Tanga alafu unakutwa huko mjini unazagaa. Kuna wanaume wanaaga wanaenda Tanga alafu Tanga wanatanga Tanga. Mshindo kwa jina la Yesu. Ukiaga unaenda Tanga, enda Tanga kweli. Familia yako itafanikiwa katika jina la Yesu. Lakini ninachotaka kukuambia baba wa familia, unapaswa kuwa mcha Mungu. Ukisha kuwa mcha Mungu, familia yako itafanikiwa. Hawezi ukafanikiwa kama haumuogopi Mungu. Nabali alipata shida kwa sababu alikuwa hamchi Mungu. Na kama si mke wake Nabali angeuawa, na Daudi angemaliza Nabali. Lakini bahati nzuri alipata mwanamke ambaye ni mcha Mungu, Nabali akarudi kwa Mungu. Baba, umche Mungu, ujali mchango wa mke wako, atakuponya na mabaya. Mungu awabariki na Mungu aziangalie familia zetu zifanikiwe na ziendelee vizuri, ili ziwe mifano kwa watu ambao hawajamjua Mungu. Wakimbilie kwetu wapate hifadhi, wapate maelekezo, wapate mafundisho, wapate maombi na familia zote zipone. Kanisa ili lifanikiwe, lazima familia zibarikiwe. Mungu akubariki sana. Najua ulikuwa na kazi nyingi za kufanya, lakini umenisikiliza. Mungu akubariki na iponye familia yako. Karibu, endelea kuangalia EMES TV online, ama unaweza kusema MSTV. Halafu Mungu atakubariki. Comment, like, subscribe, alafu share, alafu waambie rafiki zako waangalie.
Si masomo haya tu ya ndoa, kuna masomo mengi mazuri ambayo ukiangalia usiku na mchana, Mungu atakwenda kukuponya wewe na familia yako. Mungu akubariki sana. Nakwenda kukuombea kidogo tu, Mungu aweze kushughulika na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama Mungu, msikilizaji huyu na mtazamaji ametazama somo hili, ninaomba umbariki. Hata kama familia yake ilikuwa na shida, Mungu ushughulike na familia yake, na pale ambapo Bwana ataweza kupona, ataziponya na familia zingine. Mfanye kuwa moto unaowaka utakaoziponya na kuteketeza kila jambo baya ambalo lingeweza kuvamia familia yake. Katika jina la Yesu Baba naomba na kushukuru, amen.